Yeah, thank you very much. My name is William Jahome, President of Bunge la Mwananchi, Jacaranda. So being Jacaranda is the headquarters of Bunge la Mwananchi, mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Kenya nzima. So I have some issues which I should address to Kenyans, which government are doing against Kenyans, and they are really causing Kenyans to suffer a lot. The first thing, we have seen our problem recently is flood. Sasa hii mafuriko, government wamechukua advantage kunyanyasa watu. Juzi umeona Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Sinai, wanabomoa nyumba. Wanabomoa manyumba na wajapeana solution. Na juzi during Labor Day, president mwenyewe alisema kama anabomoa nyumba yako anakupeleka kwa affordable housing. Hakuna mwenye amepelekwa kwa affordable housing. Nyumba zimebomolewa, watoto wanalala nje, akina mama wanalala nje, wazee wanalala nje. Sasa hiyo ni tabia lazima serikali waache. Jana bado wanaendelea kubomoa nyumba Mathare, Kiamaiko, Kware, bado wanabomoa manyumba plus Soweto. Sasa mimi namwambia serikali, when you are causing the problem, you must have a solution. If you don't have a solution, Kenyans will come up and they will gang up against you. So mi naweza mwambia president, kama unafanya kitu, fanya ile kitu Kenya mwenye ako chini, huyo hustler pia anasikia vizuri. Lakini ukifanya kitu kunyanyasa Mkenya, hiyo lazima sisi tutoke nje. Leo ulituambia ni holiday, na hii holiday ukiangalia iko kwa kalenda. Unatuambia leo ni holiday, sisi wenyewe tunakumbuka wale ambao walikufa wakati wa mafuriko, na leo umeongeza tena ni holiday ya kupanda mti, na hii holiday serikali hawako budget kwa hii holiday. Sasa mi nakwambia hizo pesa za kupanda miti, za kununua seedlings au ma CS, MPs wako wa kutravel, wa kukimbia na ndege huku na pale kwenda kupanda miti, hizo pesa ungechukua uende ununue nayo nyumba, ama uchukue wale ambao umebomoa nyumba yao wapeleke waishi mahali pazuri. Na kama haitafanyika hivyo, my friend, mi nakwambia machozi ya mama, machozi ya baba, machozi ya Kenyans itakuhaunt we mwenyewe. Ya tatu, mimi kama president bunge la mwananchi Kenya nzima, raundi tumenyanyaswa ya kutosha. Tunaambiwa kila siku vijana ndio viongozi wa kesho. Hakuna cha kesho raundi. Raundi ni leo, si kesho. Vijana ndio viongozi wa leo. Na 2027 ikikuja, sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tutachagua nani inatufaa. Sio IEBC ndio atachagua nani inatufaa, ni sisi wenyewe ndio tutachagua nani anatufaa. Sasa mimi kama bunge la mwananchi president, nitatembea kile bunge la mwananchi Kenya nzima, na nitatembea na nitaambia watu hii government inanyanyasa watu, na hii serikali lazima wakuwe na mabadiliko.
Thank you very much, members of the Fourth Estate. You can simply call me Awo, President of Solomonic Movement, Economic Movement, and also founding member of the dreaded Luo Mafia Group. So allow me to talk about the sanctity of life, because I wonder why, how comes, we should ask ourselves this question. How useless or how useful is Kenyan life, the life of a Kenyan? That the government can send bulldozers to demolish houses, not caring whether there are people inside those houses. We've had two people losing their lives, two Kenyan losing their lives in Mathare because of the demolitions. So the police officers who were manning that demolition did not care about the people who were in these houses. Some of them were dead asleep. Some of them could have been drunk.
Some of them could have been sick. Some of them could have been whatever, yeah? Whatever it is that can slow down a human being, a normal human being from reacting. But the government went ahead and made sure that we had 2 lives lost. Then 2 days later, we are being told about a public holiday to mourn those who are dead. Are we also mourning, as we are mourning those who have drowned? Are we also mourning these people who have been killed by the government? And no one has been called to book. No one, not even the police officers who were manning that process. Not even the experts that were conducting the demolitions. And this fuels yet another thing that we are calling tribalism. And Rigathi Gachagua, the deputy president Rigathi Gachagua, is very notorious in fueling tribalism. We saw him just yesterday pledging a very huge amount of Kenyan shillings, 300 million, to go towards the victims of floods in Mai Mahiu, Nakuru County. But on the other side, they are offering Kenyan shillings 10,000 to each household that were affected by these same floods in Mathare. So one wonders, and one man must actually, a sober mind must be disturbed by these events. How comes there's this such a disparity, yeah, and such disregard of some other of a different part of Kenya and a different part of Kenya? Why do we have this different treatment by the deputy president himself? So this is why we are saying, as Luo Mafia, that we are going to take the initiative to protect the lives of our own. And with Luo Mafia in place, we are going to make sure that those police officers who are manning that demolition and those professionals who are operating those machinery are going to be brought to book, because we must protect our own, because we have seen that the government does not care about other tribes such as the Luo community. So we must take the initiative to protect our own. Thank you.